Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, nikukaribisha tena katika mwendelezo wa kipindi chetu. Leo nataka nikupe update kidogo na tufanye sehemu ya analysis ya kile kinachoendelea katika mgogoro baina ya nchi ya Israel na kundi la Hamas. Nchi ya Israel ni nchi ambayo kijiografia inazungukwa na nchi ambazo zinaongea lugha tofauti na lugha ya Kiyahudi. Maanake nchi nyingi zinaongea Kiarabu. Lakini vile vile jamii ya watu wanaozunguka Israel kimsingi wao pia sio Wayahudi, maanake ni Waarabu most of them. Lakini vile vile kwa jamii hiyo hiyo ambayo inazunguka Israel, hata katika upande wa culture wengi wanatofautiana na nchi ya Israel. Kwa hiyo nchi ya Israel kulingana na geographical location yake, kulingana na mazingira yake ya kijiografia, kuna mambo yaliasisiwa katika maisha ya nchi ya Israel. Cha kwanza, nchi ya Israel siku zote imekuwa haiwezi kuingia katika vita mpaka ihakikishe kwamba superpower anakuwa upande wao, kwa maana yake Marekani. Lakini vile vile nchi ya Israel katika msingi wake wa pili ni kuhakikisha kwamba vita haichukui muda mrefu, ili waweze kutafsiri ushindi wao wa kivita kuufanya kuwa ni ushindi wa kisiasa. Lakini jambo la tatu ambalo mara nyingi nchi ya Israel huwa wanatazama katika siasa zao ni kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana katika kipindi cha vita na katika nje ya vita. Mazingira ambayo katika miezi mitatu ya mwanzo kuanzia Oktoba 7 mpaka mwezi Desemba walijaribu kuya maintain, isipokuwa kuanzia mwezi Januari kuja juu, mazingira hayo wamejaribu kuanza kwenda nayo upogo, na wameanza kwenda nayo upogo kwa sababu ya conflict of interest. Kuendelea kwa vita kuna manufaa zaidi kwa Benjamin Netanyahu, kwa sababu Benjamin Netanyahu vita itakapoisha tu, maana yake atatakiwa atoke madarakani. Lakini vile vile muungano unaomuunga mkono yeye ni muungano ambao unataka aendelee na vita. Iwapo atastopisha vita tu, wao wameshamwahidi kwamba watajitoa katika muungano huo, jambo ambalo litapelekea pia collapsing ya Benjamin Netanyahu na mwisho wake itampelekea aingie hatiani katika mambo takriban mawili. Jambo la kwanza ni masuala ya ubadhirifu wa fedha yalikuwa yanamkabili muda mrefu, na jambo la pili ni kuhusiana na swala la mashambulizi ya Oktoba 7, kwa sababu inaonekana Israel walikuwa wanayajua yatakayotokea na hawakuchukua hatua ya namna yoyote. Kwa hivyo mhusika mkuu ni Benjamin Netanyahu na waziri wake wa mambo ya nje Yoav Gallant. Upande wa pili, upande wa Marekani, Rais Biden amekuwa akishutumiwa sana kwenye kupeleka silaha, kwenye kufanya nini, silaha ambazo zinatumia kuua watu wengine ambao hawana hatia, sio Hamas. Na bomu linapopigwa, kama siku za nyuma ilikuwa ikitumika artificial intelligence, maana yake zinaingizwa tu data, kisha baada ya hapo zinakuwa commanded, then mabomu yanaruka bila kutazama nani anayekwenda kuuawa na mabomu hayo. Kwa hivyo kuanzia mwezi Januari kwenda mbele, Rais Biden amejikuta yupo katika wakati mgumu sana. Mpaka hivi leo Biden alipowakataza Israel kwamba wasivamie eneo la Rafa, ambao ni eneo la mwisho ambayo wananchi wote waliotoka maeneo ya kaskazini, kutoka Central Gaza, kutoka Khan Yunis na maeneo mengine, waliambiwa waelekee maeneo ya kusini. Hilo ndio eneo ambalo raia wengi walikuwa wanapatikana. Lakini kwa sababu ya msukumo unaomkabili Benjamin Netanyahu, aliamua kuto kuzingatia ushauri wa Joe Biden na kuamua kuvamia Rafa. Lakini kabla ya hapo juhudi nyingi zimefanyika kufanya resolution, kutafuta solution ya mgogoro huu. Lakini mara zote Benjamin Netanyahu alikuwa anaonekana akifanya kama sabotage ili kuhakikisha kwamba makubaliano hayawezi kufikiwa. Mpaka tarehe 4 yalifanyika baadhi ya mazungumzo katika nchi ya Misri. Ili kuendelea kuharibu yale mazungumzo, Benjamin Netanyahu alitangaza kwamba mkikubaliana au msipokubaliana katika kikao hicho, lakini mimi lazima nivamie Rafa. Rafa, eneo ambalo Rais Biden alipata kuzungumza, this is the deadline, this is the red line, hapa ndiyo mwisho, Israel hutakiwi kuvuka mstari huu. Siku ya Jumatatu tarehe 6 muda wa jioni, wakati kundi la Hamas kiongozi wake Ismail Haniyeh anatangaza kwamba wamekubali kuingia katika makubaliano ya amani, baada ya lisali moja nchi ya Israel inavamia eneo la Rafa. Lakini kuvamia kwake eneo la Rafa, pia wamepitia sehemu ya mlango wa Rafa unaotazama upande wa Misri, mlango ambao upande unaotazama ni upande ambao unapatikana corridor inayojulikana kama Philadelphia Corridor. Hii ni corridor ambayo iko chini ya Misri na hairuhusiwi jeshi lolote la Israeli kuweka silaha zake au hata kupita katika eneo hili, kwa mujibu wa makubaliano yaliyofanyika mwaka 78 na kusainiwa mwaka 79 baina ya aliyekuwa rais wa Egypt pamoja na Menachem Begin aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya Israel, yakisimamiwa na rais wa Marekani Jimmy Carter. Na mwisho Benjamin Netanyahu kucomplicate zaidi situation, anatangaza kwamba anahitaji eneo la Philadelphia Corridor aweze yeye kulidhibiti. Sasa haya yanayotokea yanatupa indication gani mbele? Cha kwanza kabisa, indication ya kwanza ambayo tunaiona ni kwamba lazima mtu mmoja apate madhara baina ya Benjamin Netanyahu au Rais Biden. Kwa sababu ya mgogoro huu, hakuna mmoja kati yao au wawili wote kwamba wanaweza wakasurvive kisiasa. Lazima mmoja ataanguka kisiasa. Aidha Joe Biden ataanguka kisiasa au Benjamin Netanyahu soon ataanguka kisiasa. Kuanguka kwa Joe Biden ni kwa sababu mwaka huu ana uchaguzi. Uchumi wa Marekani unaendelea vizuri, lakini katika siasa za mambo ya nje swala la Rafa ni swala ambalo la Gaza litamletea mgogoro mkubwa, kwa sababu 81% ya vijana hawakubaliani na sera za Joe Biden. Lakini kwa upande wa Benjamin Netanyahu litamletea mgogoro iwapo atakubali moja kwa moja kuachana na swala la uvamizi linaloendelea katika upande wa Gaza. Pamoja na kwamba Marekani ametumia juhudi kubwa kujaribu kuitetea Israel na kumtetea Benjamin Netanyahu. Siku za karibuni maseneta takriban 10 wa Marekani walimwandikia barua mwendesha mashtaka mkuu wa ICC, mahakama ya uhalifu wa kivita na mfano wake, wakimwambia kwamba iwapo utatoa arrest warrant, mfahamisha Karim Khan kwamba iwapo utatoa arrest warrant, basi sisi tutahakikisha inawekewa sanction mahakama yako na inafutiliwa mbali kabisa. Yote ni kwa sababu ya kumtetea Benjamin Netanyahu pamoja na Israel. Lakini vile vile Marekani wameingia katika makubaliano, wana paki ya makubaliano ya usalama baina yake na Saudi Arabia. Saudi Arabia ambayo ndio mtu wa mwisho anayetakiwa anormalize na Palestina na Israel. Lakini wamempa sharti moja kwamba tunaingia katika makubaliano haya ya kiulinzi na tutakuruhusu uweze kuchukua silaha yote Marekani kama vile Israel inavyoweza kuchukua silaha, ila tu uweze ku normalize na nchi ya Israel. Yote ni kwa lengo la kuisaidia Israel. Lakini mwisho wa siku kinachoendelea ni jambo ambalo linahatarisha nafasi ya urais nchini Marekani. Kwa hivyo sasa kuna hatari ya kwamba katika nchi ya Israel pakatokea vurugu kubwa. Kama njia zote zitashindikana, basi zitatokea vurugu kubwa za kuhakikisha kwamba Benjamin Netanyahu anatoka madarakani. Na hii ni kwa sababu ya updates tuliyoipata ya kwamba authority ya kaskazini, mamlaka ya kaskazini ya Israel ambayo inajulikana mamlaka ya Galilee, Galilee Authority, imetangaza kwamba siku ya uhuru wa Israel ambayo nafikiri itakuwa ni wiki ijayo, siku ya uhuru wa Israel, na wao watatangaza kwamba wako huru, wamejitoa na Israel, kwa sababu Israel haijali mashambulizi yanayofanywa na Hizbullah kaskazini kusini mwa Lebanon kushambulia kaskazini mwa Israel. Yenyewe haijali, yenyewe inapambana tu kuhakikisha inavamia Gaza na kufanya vitu gani, lakini usalama wa watu wa kaskazini hauzingatii. Hilo maana yake linatupa indication ya kwamba kinachoelekea katika nchi ya Israel huenda pakatokea something like a civil war, ili kuhakikisha kwamba serikali ya Benjamin Netanyahu inaanguka. La sivyo, maana yake tutazamia kwamba aidha Joe Biden anakwenda kupoteza. Nikukaribishe tena katika muda mwingine katika mwendelezo wa kipindi chetu na kuendelea kupeana update. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa.